Sila,
Yes, boss.
unajua kilichonileta hapa, sio?
Yeah.
Naomba mzigo wangu.
Samahani bosi, mzigo tuliupata lakini kwa bahati mbaya tukaupoteza tena.
Sila, nilisha kupiga marufuku habari za bahati mbaya bro. Kwa nini unielewi? Nataka mzigo. Mara ya mwisho umeniahidi mzigo nitaukuta hapa. Nimekuja kuchukua mzigo. Kwa nini unanipotezea muda wangu? I have a lot of things to do, brother. Nimekuja kufuata mzigo, sijaja hapa kuleta ngonjera, sawa? Nataka mzigo.
Lakini bosi, tumeshafanya dili nyingi sana bosi.
Lakini ni nini? Dili gapi tumecheza mimi na wewe? Sikulipi.
Unanilipa.
Kuna mtu ambaye apate haki zake za msingi hapa? Nataka mzigo bro. Nimefuata mzigo. Alafu sijaja hapa mimi kuleta ngonjera, unajua? Nataka mzigo.
Samahani bosi, tunaomba tupatie nafasi kwa muda mwingine.
Huwa sizungumzi na watoto wa kike kindezindezi, sawa? Nazungumza na Sila.
Samahani bosi.
Jukumu la mwisho, nisipopata mzigo wangu, vichwa vyenu hasa chako, nitamwaga ubongo. Wala sikubembelezi bro, kwa sababu mnajua nasimalizanagi na mtu kizembe. Namwaga ubongo, sawa? Mlikubali kufanya kazi yangu, na kama mlikubali kufanya kazi yangu, nategemea mzigo. Kwanza nimekuja kuchukua mzigo, sikutaka kusikia ngonjera zenu. Tunaelewana?
Yeah, boss.
Nataka mzigo wangu, niambieni lini napata mzigo.
Na naomba walau hata one week tutakuwa tumeshafuatilia huo mzigo tumeupata.
One week again.
Yes. Yeah.
Deal.
Asante.
Nashukuru Mungu kila ifikapo asubuhi, uwalaze pema wenye asubuhi wapumui, na kutanguliza sabu mbele sijui, nibariki chataka niepushe na maadui. Kuna kitu baba leo tunataka majibu leo, kuna watu baba lao umefanya upendeleo, nami ni mmoja wao umefanya nione leo, wengi wamekuwa vimeo hili nalo jipu wanabipu wanabipu wakati wanalo salio kama msela au mwanao bize na maisha wenzao wanasau mambo yao hawaoni maisha yao. Huyu naye kaishiwa, huyu kaweka mapambio. Baba kama na kukera nisamee, mi mwanao bado hujamaliza utatelo, ni wazo la leo. Kuna kiumbe baada yangu baba umekupatia cheo, kinavuna kinavuna baba bila mpangilio. Kiumbe iza mtoro cho chake ni shosho. Nilitaka kumpigia anipe majibu leo, lakini nikagundua kwamba hii namba sio.
Sio msoma.
Nakupata.
Sasa hawa ni vipofu, inabidi tuwe nao vizuri. Ninakukubali sana.
Au sio?
Kubali sana.
Mimi nakubali pia bro. Ujue nini? Hiyo hakika ikishafika kwenye familia si fresh nini?
Aminia baba yake, tunapita nao.
Au sio? Uhakika nini?
Karibu.
Miki, nakuhitaji nyumbani mara moja. Haraka sasa hivi.
Ndio bosi. Nimefika baada ya kuiona simu yako nikaona ni vyema nifike.
Okay, nashukuru kwa kuwa umefika. Nashukuru umefika nyumbani. Oh, sorry. Karibu.
Nashukuru sana bosi.
Karibu matunda hapa bwana. Miki.
Yes boss.
Nimekuita. Kuna kazi nataka nikupe. Sawa?
Nipo kwa ajili ya kazi.
Kesho saa 8:30 mchana.
Yes.
Kuna mission nataka ukaifanye nyumbani kwa Mr. Chataka. Unampata?
Oh, wewe mwenye kitambi?
Sio daktari.
Bila shaka bosi, niko tayari. Ni mission gani hiyo bosi?
Taratibu. Isikilize. Sio nakupa mission unaenda unaharibu. Sawa? Umakini ndio unaotaka. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa vizuri sana bosi.
Nisikilize. Ili uweze kufanikisha hiyo mission, nitakuwa na kikao nao cha ofisi ambacho tutakutana saa 7:30 katika hoteli ya Laineli Hotel pale. Tutafanyia pale kikao.
Okay, sawa
sawa. Kwa hiyo wao kutoka ofisini kwao mpaka pale hotelini unaweza ukachukua kama dakika 15 hivi mpaka 20 kufika. Kwa hivyo kikao kitu lazima tuanze 7:30. Na tunaweza tukakimaliza saa 8:30.
Okay.
Nadhani umenielewa.
Nakupata vizuri.
Umakini ndio unaotakiwa.
Niko makini ndio maana niko hapa.
Okay. Na plani tatu. Sawa.
Ndio.
Plani nambari 1 ya kwanza, utaenda pale kama fundi umeme. Ingia kama fundi umeme pale ndani. Ya pili, uende kama mtengeneza kucha. Sijui umenielewa?
Nakupata vizuri sana.
Hii ya tatu sasa, nenda kama mgeni. Bisha hodi, akifungua mzimishe. Si umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Wewe mgonge tu na kitu kizito chochote kile, mzimishe, ingia ndani, maliza mishe. Sepa.
Hiyo imeisha bosi wangu.
Umenielewa?
Vizuri sana.
Umakini ndio unatakiwa.
Niko makini sana.
Angalizo. Angalizo. Kula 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 sasa. Unatumia na matunda sasa. Angalizo kijana wangu.
Naweka zaidi umakini kwa ajili ya kukusikiza bosi wangu. Hata usijali.
Yaani kuwa makini asikuone mtu wa aina yoyote. Wala yule binti asikuone. Wakikukamata usije ukanitaja. Pale nyumbani utakuwa nataka utumie dakika ngapi? 5 tu kupiga ile mission ukaimaliza. Usizidishe dakika.
Usiwe na hofu juu yangu bosi wangu.
Dakika ngapi?
5.
5. Kuhusu ramani ya nyumba, mahali ilipo nitakutumia kwenye simu yako.
Ndio.
Sawa?
Sawa sawa.
Kula basi. Yaani kazi naomba uifanye kwa umakini.
Bila shaka.
Pale nyumbani kwa yule mzee, kwanza nilikuwa nimesahau kukwambia. Pana ulinzi wa kutosha. Ulinzi aliyoweka pale ana kamera amezungusha nyumba yake. Alafu kuna nyaya za umeme. Kwa sidhani ulivyozoea wewe kwamba unaweza ukafika ukaruka au ukavunja geti. Ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana siku hii. Kwa kuwa makini sana wakati wa kuingia pale ndani.
Usijali bosi wangu.
Tumeelewana?
Kitakachofanya niingie mle ndani ni plani ulizonipatia.
Tumia akili.
Usijali bosi wangu.
It's Moto Beat.
Kila niamkapo napiga goti nasali, namuomba Mungu niendako mambo yawe shwari, maneno na fitina ya wanadamu vikae mbali. Oh, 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 mikasa. Oh, oh, mikasa. Oh, mikasa. Oh, oh, mikasa.
Yes, Mr. Chataka. Oh, pita, mlango uko wazi. Okay.
Ndio. Asante. Habari?
Salama za nyumbani.
Salama, vipi hali?
Safi.
Mnaendeleaje?
Ah, si tuko poa. Karibu.
Asante.
Ndio. Habari za hapa?
Namshukuru Mungu. Tuko poa.
Naam.
Sijui wewe mwenzetu.
Bwana, mimi siko poa. Na mambo mengi lakini na jambo ambalo limenibana kweli.
Karibu chakula kwanza.
Asante. Asante, labda kinywaji tu.
Okay. Unatumia kinywaji gani?
Chochote, ila kisiwe kileo.
Okay, sawa.
Chochote kile.
Ngoja basi nikuagizie. Oya. Niletee soda hapo. Ayo yote tuweleta. Karibu.
Asante. Naam.
Umevurugwa na nini? Karibu. Asante. Oh, asante. Karibu kinywaji.
Nashukuru. Nashukuru. Naam. Nimevurugwa. Nikisema nimevurugwa namaanisha nimevurugwa kweli.
Shida nini?
Nimevurugwa, nimepoteza mzigo bwana.
Mzigo?
Mama, nafikiri unajua na mambo mengi nafanya. Nawe ni mwenzangu, tunashirikiana mambo mengi.
Ya, najua. Mheshimiwa, niambie tatizo nini?
Vijana wangu wamenipotezea mzigo.
Mzigo?
Mzigo wenye thamani kubwa. Na nilitegemea mzigo huu ungenifanyia jambo kubwa sana.
Ilikuwaje sasa?
Sina sababu ya maelezo mengi ilikuwaje, lakini nimepoteza mzigo wenye thamani kubwa sana.
Okay, niambie sasa tunafanyaje sasa?
Hiyo ndio point ninayokuwa naitafuta.
Nikusaidieje? Yeah.
Ujio wangu mimi kwako mpaka kuzungumza na wewe, ninahitaji kiasi cha pesa. Uniazime.
Nakusikia.
Alafu mambo yangu yatakapoenda kadiri ninavyotaka mimi, as soon as possible utapata pesa yako. Alafu sio kiasi kikubwa. By the way, nategemea dili zingine nyingi ambazo zitanisaidia kupata hicho kiasi cha pesa, ila trust me, soon as possible nitailipa hiyo pesa yako.
Haina shida mheshimiwa.
Eh, mama.
Ninachotaka tu kujua kwamba unahitaji kiasi gani.
Milioni 200.
It's Moto Beat. Kila niamkapo napiga goti nasali, namuomba Mungu niendako mambo yawe shwari, maneno na fitina ya wanadamu vikae